Na hii ni Senior Media Tanzania na leo tupo hapa kwa ajili ya kukuletea uchambuzi wa mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo ilipigwa siku ya jana katika dimba la Benjamin Mkapa. Na sasa hizi ukipita kwenye mitandao ya kijamii story kubwa ni kuhusu mkandaji. Unaelewa maana ya mkandaji? Basi tutaenda kupitisha bwana baadhi ya matukio ya mechi ya jana ambayo ilimalizika kwa Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa magoli 2-0. Ilikuwaje mpaka Yanga kapoteza? Kabla ya mechi Yanga ndio alikuwa anaonekana kama ni favorite wa kushinda mchezo huo, lakini pia Simba alikuwa anaonekana ni underdog. Imekuwaje Simba akashinda? Imekuwaje Yanga ambaye alikuwa anapewa nafasi kubwa akapoteza? Yote maswali ambayo unajua tunaweza kuyajibu hapa. Leo nipo na Yuzo Mavumbi ataenda kupitia dakika 90 ilikuwaje kwaje mpaka Yanga akapoteza. Simba alikuwa bora sehemu gani? Mwalimu Nabi ambaye kwa hivi karibuni ameonekana kama ni master hizi dabi, ilikuwaje jana akapotea kabisa? Tutaenda kwa discuss yote hapa. Kumbuka Senior Media Tanzania tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Pale kwenye Instagram ni senior_media_Tanzania, lakini pia kwenye Facebook ni Senior Media Tanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania. Hii sauti ni sauti ya Nsajigwa Senior. Mimi napatikana kwenye Instagram kwa jina la Nsajigwa_Senior, lakini pia Facebook Nsajigwa Senior, bila kusahau pale Twitter ni Nsajigwa_Senior. Ukipenda ni mteule utakuja kukosea sana. Bwana Yuzo, inakuwaje mzee wangu?
Ah, fresh tu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mkandaji kakando.
Ah, ni kauli mbiu ambayo wana Yanga waliingia nayo kwamba wanaenda kumkanda mtu kwa kipigo ambacho wasingetarajia wenyewe, lakini kwa bahati mbaya matokeo yameenda kuwa kama sio yale ambayo waliyatarajia. Lakini kwa mchezo wa jana, kwangu mimi man of the match nitampa kocha Roberto Oliveira Robertinho kwa zile mbinu zake ambazo alikuwa ameingia nazo, na kwa sasa hivi unaweza ukaona kwamba Simba kwa namna moja au nyingine wanabadilika siku hadi siku kuelekea hii mechi, sasa zile big match ambazo mwanzoni zilikuwa zinawashinda.
Hapo hapo. Mara nyingi inapotokea mechi za dabi, kocha Nabi tangia amefika amekuwa ni master his game. Na kuna kipindi huwa anapotea kipindi cha kwanza, lakini baadaye huwa anabadilika. Lakini jana tangia amepotea kipindi cha kwanza hakuweza tena kurudi na hatimaye akapoteza game. Unahisi ni sehemu gani ambayo Nabi alifeli?
Mimi siwezi kuita ni kufeli. Nabi Yanga huwa inacheza ni vile vile, yaani sio kwamba Nabi alifeli au Yanga ilifeli. Yanga always mechi zao wanacheza vile, wana focus, lakini sasa issue ni kwamba point ni kama nilivyokuambia mwanzo kwamba pongezi ziende kwa Robertinho. Mbali ya huwezi kusema kwamba Yanga walikuwa vibaya jana, hapana. Ile unaweza kusema kwamba Simba waliingia kwenye approach ya game yao, wali approach vizuri na nafasi walizopata walitumia, japo sio zote, lakini kwa sababu mimi kwangu mimi yale matokeo jana hayakuwa fair. Yaani Simba kushinda goli 2 sio matokeo fair kwa mechi ya jana, kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi za wazi. Kwa hiyo niliamini kwamba kocha tu wa Simba ndio ambaye alikuwa man of the match kwa upande wangu mimi, kwa sababu alimsoma Nabi, alijua jinsi ya kucheza zile mechi ya sasa zenye pressure kama zile, na hatimaye matokeo yalikuwa vile, lakini sio kwamba Yanga alikuwa vibaya, hapana.
Okay, ukiangalia matokeo ya jana, yani mchezo mzima wa jana ulivyokuwa, magoli yalivyofungwa, na zao Yanga alivyopotea kipindi cha kwanza, lakini pia ukiangalia mechi dhidi ya Vipers, kipindi kile Robertinho kwa Vipers, kama ni magoli yanafanana fanana, kama ni hapo timu zinafanana fanana, huoni kama kuna sehemu mwalimu Nabi ya kufanya research yake ya kutosha kuelekea mchezo huu?
Inawezekana kwamba ikawa hiyo ni point pia kwamba aku concentrate na approach za Robertinho, lakini yote ilikuja kwa nini? Nafikiria mentality ya Yanga kuanzia uongozi, wachezaji hadi kocha mwenyewe kwamba Simba ni alikuwa underdog kwao. Kwa hiyo yawezekana hata maandalizi yaliyofanyika yalikuwa sio yale ambayo yalitakiwa kufanyika kwenye dabi. Kwa hiyo kwenye mpira kuna kitu kinaitwa tactics na kuna kitu kinaitwa techniques. Kwenye tactics ni kocha mwenyewe anakupa. Kocha anakupa bwana, tunaenda A, B, C mpaka D tunaenda kupata goli. Lakini techniques tunaenda kwa mchezaji mwenyewe. Ni namna gani mchezaji huwezi ku create chance alafu kafika golini, kocha pale hawezi kuhusika. Ile ni technique ya mchezaji, jinsi gani atafunga, jinsi gani atatoa pasi ya mwisho. Kwa hiyo yawezekana yote, lakini Simba wali deserve kwa sababu walifanya vitu sahihi na kwa wakati sahihi na matokeo waliyopata ya wali deserve kwa siku ya jana. Lakini point ibaki kuwa Nabi alikuwa ameichukulia game ya kawaida, hakuichukulia kwa uzito wa dabi.
Na kuna hoja inatembea mitandaoni kwamba jana ile game ambayo wamepewa Yanga ni game ya level ya Champions League na wapo shirikisho. Unakubaliana na hii hoja na kwa nini unakubaliana nayo? Au kama unaikataa kwa nini unaikataa?
Mimi siwezi kusema kwamba nakubaliana nayo kwa sababu mimi naamini kwenye mpira wa Tanzania hakunaga utofauti kati ya Simba na Yanga wanapocheza, hata kama mmoja akiwa vibaya vipi, mmoja akiwa mzuri vipi. Huwa naamini kwa kwenye kupata mechi yenye competition kubwa, Naamini tu jana tu imetokea Yanga ameamka vibaya, Simba wamekuja kwenye mfumo ambao wame approach game yao. Alafu kitu kingine ni kwamba inaweza kusema kwamba huu ni udhaifu ambao Yanga wamekuwa nao kwa huu msimu, sio mechi ya jana tu, kwa huu msimu wote, kwamba ukiangalia magoli mengi waliofunga Yanga, top scorer ni Fiston Mayele. Lakini kwenye kuwa top scorer huwezi kumkuta anaongoza kwa assist Yanga ni kama sijakosea ni Joyce Mutambala. Lomalisa ana assist kama 3 au 4.
Assist 4.
Ana assist 4. Kwa hiyo sasa hii inamaanisha nini? Magoli mengi ya Yanga yanapatikana kwenye losing balls, yanapatikana kwenye aerial balls ambazo inaweza kuwa cross au inaweza kawa ni one man errors. Kwa hiyo huwezi kuona kwamba kuna ile nini sana, yani hii ni changamoto ambayo ipo kwa Yanga msimu huu ya kwamba wamekosa mtu ambaye ni creativity kwenye, yani ni ukweli ambao upingiki. Kukosekana kwa mtu ambaye ana uwezo ubunifu kwenye, ndio maana tu hatuwezi kumpata mtu mwenye assist nyingi ndani ya Yanga licha ya kwamba mfungaji wao ana magoli mengi zaidi.
Ubunifu.
Kwa hiyo namna tu ya kuingia game ya jana sio kwamba ni utofauti, yani hauwezi kukuta kuna utofauti mkubwa sana kati ya Simba na Yanga zinavyocheza hata kama mmoja akiwa vibaya vipi.
Okay, tukirudi kwenye mchezo wenyewe husika sasa. Inawezekana muda huu wana Simba wanatamani kujua timu yao ilikuwa bora sehemu gani katika mchezo huu wa jana mpaka wakafanikiwa kupata ushindi wa magoli yao mawili.
Ubora wa Simba ni namna ambavyo game walikuwa wameichukulia, mentality. Simba walianza kwenye game mentality kwa sababu walijiona wao ni underdog always, hasa kwa miaka ya karibuni wakicheza na Yanga wamekuwa wakipoteza mechi nyingi sana. Kwa game ya jana mentality yao kuanzia golini mpaka mtu wa mwisho mpaka ambaye yuko benchi, utaona ni namna gani game walikuwa wameichukulia, waliipa uzito game na hatimaye wakapata matokeo. Sidhani kama yani kwenye mentality ndipo utakapofanya wewe uweke effort, upambane kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Utamwona kila mchezaji alijituma, alijitoa. Mbinu ndo kama hivyo nilivyotanguliza kusema kwamba ni kongole kwake Robertinho kwamba game aliwini kutokana na mbinu zake pia.
Kuna hoja inasema kipigo cha jana kwa Young Africans inawezekana kimetoa alarm au mwanga kuelekea mchezo ya robo finali ya kombe la shirikisho. Je, Yanga atakuwa kuna kitu amekipata? Maybe alikuwa amejisahau, furaha ilizidi kuelekea mchezo ya robo finali ya kombe la shirikisho.
Yanga kuelekea hii robo finali, licha kwamba achana na mechi ya jana, mimi nishaizungumza hii, nishajua na naamini huo ni udhaifu miongoni mwa madhaifu ya Yanga hasa kwenye mipira ya cross na kona. Kwa hiyo yawezekana kwamba jana imewakumbusha namna gani ya kwenda kuzinini kudefense wakati wa kona, na ukifuatilia hata mechi yao na wale wa Tunisia Monastir,
Yes,
walifungwa magoli ya mfumo kama ule kona. Kwa hiyo inawezekana kwamba ni udhaifu wa Yanga ambao wanao. Kwa hiyo ni jana kama ni kumbusho tu kwamba ni udhaifu wanao toka muda, lakini jana ni kama wamekumbushwa tu kwamba namna gani mnaweza kukaza approaches game kubwa na namna ya kujilinda kwenye mipira kama ile. Ni hilo tu ambalo wanalochukua ni somo kuelekea ile mechi.
Sasa tukirudi kwenye mbio za ubingwa, tayari wote washacheza michezo 26. Imebakia michezo minne. Fixture ya Yanga ana mechi na Singida, atakuwa away. Lakini pia ana mechi na Dodoma Jiji, atakuwa nyumbani. Baada ya hapo atakuwa na michezo miwili, yote atakuwa Mbeya. Dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Mbeya City. Unaionaje Yanga kuelekea mbio za ubingwa? Anaweza katetea ubingwa wake?
Tofauti ni pointi 5.
Yeah,
Tofauti pointi 5, na kwa ratiba ilivyo chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu akifungwa mechi moja, akidraw mechi moja, wanakuwa wametie point. Kwenye kutie point Simba ana goli nyingi sana kwenye goal difference. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Yanga wanaweza kawa wamezubaa kiasi hicho, lakini kwenye mbio za ubingwa bado naona bado mbichi. Yaani japo Yanga anampa advantage kubwa, lakini inatakiwa hizi mechi hasa wana ratiba ngumu sana ya kucheza ugenini, kuanzia hii ya mechi na Singida na kule Mbeya. Kwa nafikiria hizo mechi ndizo ambazo zitaamua ubingwa, lakini mpaka dakika hii bado ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, lakini Simba bado naye pia yupo kwenye mbio.
Upande wa Simba ratiba yake michezo minne iliyobaki, ana mechi dhidi ya Polisi Tanzania, atakuwa nyumbani. Ana mechi dhidi ya Ruvu Shooting, yeye atakuwa nyumbani. Lakini pia ana mechi dhidi ya Namungo, yeye ndio atakuwa ugenini. Ukiangalia ratiba yake ilivyokaa, Simba je, anaweza akachukua ubingwa msimu huu?
Kuchukua ubingwa inategemea na Yanga. Yaani kwenye ratiba ukiangalia ratiba ipo smooth kwake. Ratiba ni favorite kwake, mechi anazimudu. Lakini sasa kuhusu swala la ubingwa hilo siwezi kulijibu kwa sababu naamini kwamba ubingwa wa Simba ni upo kwenye makosa ya Yanga.
Labda tufanye hivi. Kwa jinsi nilivyokutajia ratiba, mechi za Yanga, Singida away, Dodoma nyumbani, lakini Mbeya City pamoja na Tanzania Prisons zote hizi atakuwa away. Upande wa Simba katika michezo minne, mitatu atakuwa nyumbani dhidi ya Polisi Tanzania, dhidi ya Ruvu Shooting, dhidi ya Coastal Union, alafu na mmoja ya ugenzi ya Namungo. Nani ana njia ngumu sana kuelekea mbio za ubingwa?
Njia ngumu of course ni Yanga kwa sababu anaelekea ugenini. Mechi nyingi sana afu ni zile tight, anaelekea ugenini, lakini sioni akidrop point kizembe kwa sababu naamini saizi mentality wamekumbushwa. Yaani wao wenyewe wanajua. Wamekumbushwa kwa siku ya jana, lakini endapo ikitokea makosa yote atakayotokea naona bado kisanga kikaendelea kuwepo kwenye mbio za ubingwa. Lakini bado kwenye ratiba, kama kwa ratiba iliyokuwepo Simba ina favor bado.
Miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana kwenye mchezo wa jana ni Kibu Denis, na ukitaka urejee miezi kadhaa iliyopita alikuwa mchezaji ambaye anazungumzwa kwa mabaya, bwana afai kuchezea Simba hivi na hivi, lakini jana amekuwa lulu, ni mmoja wa watu ambao wameamua game ya jana. Uwezo wake unazungumziaje performance yake kuanzia michezo kama miwili ya nyuma mpaka mchezo ule wa jana?
Kibu Denis of course ni mtu ambaye ana nyota mbaya. Yaani mimi naweza nikatumia hilo neno kwamba mashabiki wengi wanaonekana kama hawajakubali, lakini ukiangalia kitakwimu tu toka amesajiliwa Kibu Denis, kila kocha ambaye atakuja atakwambia namtumia Kibu, namtumia Kibu. Na wakati wameenda Dubai wapi kempu ya kwanza kabisa Robertinho anakuja, tuliona zinasambaa picha akimpa mpaka zawadi akiamini kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri zaidi mazoezini, na hatimaye hadi saizi kaingia kikosini, Pape Ousmane Sakho katoka kikosini. Yaani yawezekana kwamba Robertinho anawaona kitu kwa Kibu, lakini bado kwenye nini bado hakijaonekana. Kwa hiyo anakuja vizuri, kuanzia mechi na Vipers kule wapi Uganda alicheza vizuri, mechi na Raja Simba wanapoteza goli 3-1 wapi kule Morocco alicheza vizuri, na approach ya game ya EF ilimfavor zote mbili. Kwa hiyo unamuona kocha amemwamini na yeye anaonyesha namna gani ya kuonyesha ile thamani ambayo kocha amempa. Kwa hiyo anakuja vizuri, anamsaidia kocha wakati timu ikiwa inashambuliwa, pia ni mkabaji mzuri. Kwa hiyo akiendelea hivyo naamini msimu ujao anaweza kaingia kikosi moja kwa moja, tofauti na msimu hizi ambazo lawama zikaanza kuja kwake kocha pia kwa kuonyesha kwamba anambeba, lakini kwa namna anavyocheza sasa hizi sioni kama mwakani kuna dalili yoyote Simba wakaamua kumwacha.
Okay. Tukimalizia malizia sasa, nataka unitajie wachezaji wanne kwa upande wa Simba ambao waliperform vizuri, lakini pia wanne kwa upande wa Yanga ambao walikuwa hapo katika hawakuwa na mchezo mzuri kwa siku ya jana. Tukianza na Simba, wanne ambao waliperform vizuri sana.
Walio perform vizuri sana kwangu mimi kwanza ni Muzamil Yassin. Mimi namwadmire sana huyu jamaa. Amekuwa na msimu bora zaidi, na hofu yangu ni kwamba hatochukua mchezaji kiungo bora kwa sababu tu namuona Chama akienda kutoa hiyo tuzo kwa ya kiungo bora, kiungo bora.
Mchezaji bora.
Kwa sababu namuona Chama kwa sababu ya zile assist, lakini ana deserve. Msimu huu amekuwa na msimu bora zaidi Muzamil Yassin. Nafasi ya pili namweka Enoki Baka Inonga, amecheza vizuri sana jana, ametuliza pressure Ali Salim. Ukiangalia kuna makosa Ali alikuwa anayafanya, ni makosa ambayo aendapo angeyafanya kipa mkubwa Enoki ninavyomjua mimi angekuwa anakoroma muda wote, lakini kwa siku ya jana alijaribu dogo, anafanya makosa mengine, kuna mipira mingine ya kudaka moja kwa moja, lakini anatema, lakini Enoki anamfuata anamwambia safi. Yaani alijaribu kumweka mchezoni dogo muda wote, na dogo akawa na confidence. Ukiona hata Ali Salim akifanya makosa, hata akikoroma Ali Salim unamwona Enoki anatulia, anaonekana kama kumsikiliza. Kwa hiyo ilikuwa inampa dogo muda wote hali ya kujiamini. Nafasi ya tatu kwenye ambao wameperform better mimi kwangu mimi ni Zimbwe Mohamed Hussein. Wakati amecheza Jesus Morocco, akaja na Priscilla, wote aliweza kucheza nao vizuri na alipunguza zile hatari langoni kwao.
Kisinga.
Umesema ni wanne au?
Wanne, bado mmoja.
Huyu mmoja ni Kibu Denis. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu nishamzungumzia, lakini Kibu Denis alikuwa na mchezo mzuri sana siku ya jana.
Golikipa hapo aingie Alisali.
Hapana, naona kwamba safu ya kushambulia mabeki ndio ilikuwa muhimu sana kwa sababu hajashambuliwa, hajapata mashambulizi ya hatari sana kiasi hicho. Ukiangalia hata sijaona hata 1v1 hata moja ambaye alikuwa amecheza. Kwa hiyo alikuwa na mchezo mzuri of course kutokana na namna confidence alionayo, kwa level alionayo, lakini sisemi kwamba alikuwa na mchezo mzuri sana kushinda wengine, hapana.
Na kwa upande wa Yanga ambao walicheza vibaya sana jana.
Kwa upande wa Yanga siku mbaya sana ilikuwa kwa Yannick Bangala, sio yule ambaye mimi namjua. Jana alikuwa vibaya, sijajua kwa ajili ya hali ya hewa au vipi, aliamka vibaya. Afu Diki Jobu alionekana kwamba kana kwamba ile force ya Baleke imemzidi, kwa sababu aliruhusu Baleke akionana na kipa mara nyingi, na kama ingekuwa Baleke yuko makini jana alikuwa na uwezo wa kuondoka hata na goli 2 hadi 3. Kwa hiyo Diki jana alikuwa kwenye mchezo ambao sio level yake na sio kawaida yake. Alafu nani huyu?
Morocco.
Jesus Morocco. Sio yule ambaye mimi namjua. Jesus kwenye mechi ambazo ngumu Yanga Nabi ile ndio silaha yake. Lakini kwa siku ya jana unaweza ukaungana na mimi kwa sababu kacheza dakika 45 tu za kwanza. Baada hapo kocha akampumzisha. Kwa hiyo jana alikuwa worse, worse, worse. Alafu nafasi nyingine naweza nafasi ya mwisho
Bado mmoja.
jana hata nani? Hata Bernard sitaki kumzungumzia kwa sababu naye pia hakuwa kwenye huo mchezo pia. Hata mimi nilivyoona tu wakati anaingia Bernard Morrison nikasema kwamba kuna uafadhali saizi kwa Shomari Kapombe. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kipindi cha pili Bernard kaingia, lakini mtu alikuwa hatari zaidi kwake ni Lomalisa. Kwa hiyo Bernard pia alikuwa na mchezo mbaya. Sio yule ambaye mimi namjua kwenye ubora wake.
Baada ya mechi kumalizika, kuna clip inaonekana mwalimu Nabi akilalamika sana kuhusiana na maamuzi. Akiona kama kuna baadhi ya maamuzi alikuwa anayafanya hakuwa fair kwa upande wa Yanga. Ukiangalia mchezo mzima jinsi ulivyokuwa, unaweza kutoa maoni gani maamuzi? Maybe kuna vitu alivikosea sana, au aliperform kawaida, au aliperform vizuri sana.
Kwa upande wangu mimi kutokana na uzito wa mechi alikuwa ameperform kawaida. Yaani kwenye level ya kawaida, hasa alikuwa ana muda sana Jonesia Rukyaa alikuwa hajachezesha mechi za dabi.
Maamuzi 2020.
Kwa hiyo kwa uzito wa mechi na ile pressure ya mechi mimi namuona alikuwa kwenye kiwango ambacho ni standard. Siwezi kusema kwamba ila Nabi ni mtu fulani hivi, ni kocha ambaye ni mtu anapenda mafanikio kwenye kuluzi kitu ambacho yeye hapendi kuluzi. Yaani anachukia sana kuluzi. Kwa hiyo mimi naweza nikahukumu kwamba ni hasira za mchezo na kwa sababu hapendi kufungwa, sasa ukizingatia na uzito wa mechi kwamba ya, lakini sidhani kama alikuwa na makosa kiasi hicho mpaka kumfikia kumtupia lawama refa. Kwangu mimi alikuwa kwenye kiwango cha kawaida kwa refa.
Kuna matukio mawili. Kuna moja ilikuwa ni goli la kwanza la Simba ambao watu wanadai mpira ulitoka, lakini tukio la pili ni USL Malisa aliangusha bila shaka na Kibu Dennis. Watu wanadai kwa ni penalty. Tukianza na tukio la kwanza, ule mpira je, uliguswa na Lomalisa au haukuguswa? Na kama hukuguswa, ilistahili iwe goal kick au iwe foul?
Nahisi ni kuna complication kwa sababu picha za marejeo, yani kwa mtazamo inaonekana mpira huku, yani ilikuwa ni goal kick. Lakini maamuzi kwa sababu Rasmin alikuwa karibu sana na tukio. Kwa hiyo kama watu wawili waliamua nini, inawezekana hata mimi pia sikuona vizuri. That is why inaweza kusema kwamba inawezekana makosa ya kibinadamu, sema kwa upande wa jana, kwa siku ya jana labda yakuwa kwa favor ya Yanga, au yawezekana pia referee ndo aliona vizuri zaidi kuliko ambavyo sisi wengine tulikuwa tumeona. Lakini sidhani kama ile kosa moja unaweza kusema kwamba ndio unamhukumu moja kwa moja kwamba alimaliza mchezo. Kwa
Na tukio la mwisho la USL Malisa, maybe ilikuwa ni ndani ya box sahihi kwa penalty au hakustahili kwa penalty?
ilikuwa nje, ilikuwa ni foul.
Kwa maamuzi alikuwa sahihi.
Yeah, ile ilikuwa ni foul, ilikuwa ni nje ya box.
Tumalizie sasa na goalkeeper Ali Salim. Hii ni mara ya pili ndani ya miaka 10 Simba wana goalkeeper ambaye ni ana umri mdogo maybe au ni goalkeeper namba 3 anasimama kwenye mechi kubwa kama hii. Mara mwisho kwa Peter Manyika msimu wa 2014-15. Lakini alipewa nafasi na aliperform ile mechi ya kuruhusu goli kama ilivyokuwa Ali Salim, lakini baada ya hapo akapotea. Unaonaje future ya Ali Salim? Inawezekana naye ikawa kama ilivyokuwa kwa Peter Manyika Junior, au yeye unaona anaweza kawepo muda mrefu Simba?
Nahofia uwepo wa Aishi kwa sababu Aishi ni goalkeeper ambaye yani kwanza position ya goalkeeper ni kupata namba goalkeeper msaidizi ni inakuwaga ni nadra sana. Kwa hiyo naamini kwenye kila ambacho anacho Ali Salim kwa sababu amedumu sana Simba, amepata experience, amekutana na makocha wengi, wamemfundisha, amepata, yani ni kipa ambaye amekutana na zile nini Zile basic education ameipata ya goalkeeping. Lakini na hofu sana na uwepo wa Aishi Manula ndani ya Simba kwa sababu itamnyima nafasi hali. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kutafuta namna ya kumfanya acheze day in day out, basi waangalie, kwa sababu zipo timu ambazo naziona za ligi kuu hapa hali anaanza moja kwa moja kikosini. Kwa hiyo kama kuna nia ya kutuza kipaji chake, wanaweza kutafuta nafasi wakampa hata kwa mkopo akawa anacheza, lakini kuendelea kubaki Simba tutakuwa tunaamini tu anacho anaweza, lakini kupata nafasi ndio itakuwa changamoto kubwa.
Ukiacha kubaki Simba, yani kuendelea tu kuwepo kwenye ushindani hata akiwa timu nyingine, kwa sababu Peter Manyika mwisho wa siku aliondoka Simba akaenda timu nyingine, lakini baada hapo akapotea kabisa, na sasa sijui yuko wapi. Hata timu nyingine unamuona kwa uwezo wake anaweza akaenda maybe Mbeya City au timu yoyote na akaendelea kuwepo katika ushindani.
Sasa kwenye ushindani, kutokana na kiwango alichonacho, anaweza akaendelea kubaki kwenye ushindani, lakini sijaamini kwenye nidhamu, kwa sababu wengi wao wakiwa wanatoka Dar es Salaam, hasa kwenye hivi vilabu vikubwa, wanajiona ni watu washakuwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo wakienda kwenye timu za nje ya Dar es Salaam wanaweza kachukulia kana kwamba mimi nishakuwa mkubwa, nishachezea Simba. Lakini kama ataweza ku maintain nidhamu, anaweza ukamwona akaenda Mbeya City na bado akaendelea kujulikana kama goalkeeper wa nini ya juu, daraja la juu. Yeah.
Bwana, kula chuma hicho. Ilikuwa ni uchambuzi wa mechi ya dabi ya KARIAKOO ambayo ilipigwa siku ya Aprili 16 mwaka 2023 na ikamalizia kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3-0, magoli 2-0. Na ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na matukio mengi, tumejaribu kupitisha bado baadhi ya matukio, uchambuzi wote, Simba alikuwa bora sehemu gani, Yanga alikuwa bora sehemu gani. Bila shaka tuko umalizike na hicho ambacho umekipata. Na nikukumbushe tu jambo pekee la msingi ambalo utakalo ulifanya kisha umesubscribe YouTube channel yetu. Nenda pale YouTube andika Senior Media Tanzania. Baada ya hapo subscribe ili uwe unapata notification muda wote ambao tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Lakini pia tunapatikana kwenye page yetu ya Instagram @senior_media_Tanzania, lakini pia pale Facebook @seniormediatanzania. Kote huko tunapatikana na masaa 24 taarifa zinaendelea kumiminika huko. Binafsi naitwa Nsajigwa Senior, mimi unanipata kupitia Instagram @nsajigwa_senior, lakini pia usahau pale Twitter kupitia nsajigwa_senior na Facebook pia unapata kwa jina hilo hilo Nsajigwa Senior. Panapo majaliwa na wakati mwema.